Kilio cha Congo. Congo, Congo, Congo. Kilio cha Congo. Taifa la Congo limekuwa sawa na jehanamu. Kongo imoto kila kona ya mtaa, haukaliki, si Goma, si mipakani mwa Kongo na Rwanda. Vilio vya kila mara, mwanadamu akichinjwa kama ng'ombe. Milio ya risasi na bunduki imekuwa ya kawaida katika mji wa Kongo. Hivi ni kwa nini mwanadamu azaliwe Kongo ila baadaye ajute kwa kuzaliwa katika taifa hili la Kongo? Nchi yenye thamani si haba. Nchi yenye dhahabu aina zaidi ya 1000 na elmasi chungu nzima. Nchi yenye madini ya fedha na ya shaba. Nchi yenye uranium na mafuta. Nchi yenye platinum na zinc. Nchi yenye mto mkubwa zaidi dunia nzima, sijataja msitu na mchanga wenye rutuba upatikanao Kongo. Lakini sasa vifo, ubakaji, mali kuchomwa, utekaji nyara na ujangili ndizo salamu za Kongo. Hivi kwa nini iwe hivi? Na ikilinganishwa kuwa Kongo ndiyo taifa kubwa zaidi, au serikali ya Kongo haiwezi kudhibiti mali ya wananchi na wananchi wake? Kivipi basi? Watu milioni 75 taifa lishindwe kujiendeleza? Hapana, kuna ukatili Kongo. Mataifa ya kibepari wanataka kuipoka Kongo utajiri wake na kuacha wenyewe hoi. Ni dhuluma hii. Wanawapiganisha wenyewe na wenyewe ili wateke mali wazibe pengo. Utajiri ulioko Kongo haufananishwi na taifa lolote kwa urahisi, maana Kongo inajiweza kiuchumi. Simu tunazotumia bidhaa zake nyingi zimeundwa Kongo. Kompyuta tunazotumia, iPods zinginezo nyingi zinatengenezwa Kongo. Aina mashini za ndege ya jeti zinginezo zimeundwa Kongo. Tangu Kongo ijipatie uhuru mwaka 1960 hali haijakuwa njema Kongo. Hata baada ya mwaka wa 1965 ikabadilishwa jina Kongo na ikaitwa Zaire, bado wa Kongo hawajapata zare la maisha. Hawajapata zare kabisa la maisha mema. Na ndivyo hapa kiongozi wao wakajiita Mobutu Sese Seko. Au ni huyu Mobutu Sese Seko ambaye aliweza kuitumbukiza Kongo katika hali hii? Sahihi hawana hata ulinzi wa maana wa serikali. Hata Umoja wa Mataifa wanapeleka walinzi huko, ila baadaye wanaregeshwa makwao. Tutafanya nini kumaliza vita vya Kongo ikiwa viongozi wa mataifa wanaiepuka lawama ya magenge yanayohangaisha wa Kongo, hasa kundi hili la M23 hadi sasa halijajulikana linatoka katika taifa gani?
M23 are not Rwandans, please. These are Congolese, and one time he accepts it, then another time he says no, part of it is yes, and then the other part is from Rwanda, and these are the. He keeps on going. And how do we, leaders of our own countries, accept this?
Wako wapi watetezi wa haki za kibinadamu kuikemea hii? Viko wapi vyombo vya habari kulikemea hili? Yako wapi mashirika ya kiserikali yasiyokuwa ya kiserikali kukemea hali hii? Wako wapi wananchi wengine katika mataifa mengine tulivu yaandamane angalau tusikie Justice for Congo? Uko wapi Umoja wa Afrika kukomesha kilio cha Kongo? Nikifunga kwa kusema mwanadamu yeyote hana haki ya kumpokonya uhai mwanadamu mwenzake. Dhuluma ni giza siku ya Kiyama. Nite Rajabu Waziri, mwisho wa makala ya Kilio cha Kongo.